You.
Kuna watu ambao wananifuatilia kwa njia ya mtandao nje ya nchi,
We have our viewers all over the world,
na wamekuwa waaminifu wakinifuatilia kwenye mafundisho haya na kwenye hizi semina,
and they have been faithfully following us on social media, on this seminar,
na hasa wengi waliotoka Afrika wakaenda mabara ya Ulaya.
especially those that the originality, they come from Africa, but now they live in Europe.
Bwana anaambia niseme na nyie
God is telling me to talk to you because He loves you.
kwa sababu anawapenda. Lakini mlikotoka, mahali mlikotoka Afrika na kwenda huko, maadui walisikia, na waliposikia wakawafunga mafundo saba, wakisema maana wanajua mnaenda kubarikiwa. Kwa hiyo wakasema muwe watu wa mateso huko.
But when you left Africa to go to Europe, people heard and they binded you 7 times because they saw you're going to be blessed where you're going.
Ndio maana watu wengi mko Ulaya au mahali popote mlipo, bara la Amerika, Asia, wapi mahali mlipo, wengi wenu mnapita kwenye changamoto ngumu na mnashindwa kusaidia watu wa nyumbani kwenu,
That's why many of you, you're there in Asia, in America, you're suffering. You can't even help your family members.
na hata hamjui kwa sababu gani.
And you don't even know the reason of your persecutions.
Maadui waliposikia waliwafunga mafundo saba.
When enemy heard, they binded you 7 times.
Lakini nyinyi ni watumishi wa Mungu wengine.
But you're the servants of God.
Bwana ananiambia nikwambie, kuanzia sasa utafungua ufahamu wako mara saba.
God is telling me to tell you, from now on you shall set your mindset free 7 times.
Wao wamewafunga kwa mafundo mara saba ya nguvu ya giza.
Even if they tied you 7 times by the witchcraft power,
Utafungua fahamu zenu mara saba, fahamu za rohoni.
you're going to set free your mindset, spiritual mindset, 7 times.
Na kutoka hapo Bwana anaambia kila mtu aliyemwokoa ameweka wito fulani ndani yake.
And from then, God is telling me whoever that have been set free from with Jesus have put a call in that person.
Mungu anataka kile ambacho ulisikia tangu mwanzo kumtumikia Mungu uanze kufanya kwa bidii na kwa uaminifu,
God wants you to do what God put it in you. When you feel it, start to do it by faithfully.
huku ukijinyenyekesha kwa Bwana.
When you humble yourself before God.
Na pia utoe zaka na dhabihu kwa uongozi wa Mungu na kupeleka mahali Mungu alikokusudia ameliweka jina lake.
And offer your offering and tithes to whatever God is going to lead you, where He put His name.
Na sio kila mahali unaweza katoa, ila mahali ambapo Mungu amekusudia ameliweka jina lake.
And not everywhere you see you shall put your offering, but where God put His purpose and His name.
Mtakapofanya hivyo, Bwana ananiambia ndipo atapigana vita upande wenu,
Once you do that, God is telling me, is then He going to fight the battle on your behalf.
na yale mafundo saba yataharibika baada ya kuomba sasa hivi,
And those 7 binds going to be destroyed by the prayer we're going to do right here.
na mtaanza kumuona Mungu na mtasaidia familia zenu mlikotoka.
And you start seeing God and you're going to help your family members where you come from.
Baba, katika jina la Yesu, mafundo saba yaliyofungwa na watu ambao ni maadui kwa ajili ya watoto wako,
Father, in the mighty name of Jesus, 7 binders that your people have been binded by enemies.
na wakanena mabaya juu ya watu wako, kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, naharibu fundo la kwanza, naharibu fundo la pili,
And they spoke evil against your people. From this moment, in Jesus Christ's name, I destroy the first binders. I destroy the second binders.
naharibu fundo la tatu, naharibu fundo la nne kwa jina la Yesu, naharibu fundo la tano, naharibu fundo la sita, naharibu fundo la saba kwa jina la Yesu.
I destroy the 3 binders. The first binders in Jesus Christ. The 5 binders in Jesus Christ. I destroy the 6 binders and the 7 binders in Jesus Christ's name.
Wasifungwe tena, na nafungua fahamu zao kutoka sasa.
Let them not be binded ever again. I set their mindset free. From this moment, be a person of bless, be prospered, and the grace of God be with you.
Ukawe mtu wa baraka, mkafanikiwe, na neema ya Mungu ikawe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, amen.
Amen.